Kati ya hayo malalamiko 49 yalihusu vitendo vya rushwa na uchunguzi umeanzishwa. Yasiyohusu vitendo vya rushwa ni 12, ambapo 11 wameelimishwa na kushauriwa na taarifa moja imehamishiwa kwenye idara nyingine. Lakini kati ya malalamiko hayo uchunguzi umekamilika wa malalamiko 9, na malalamiko yote haya majalada yaliyofunguliwa yameombewa vibali vya mashtaka kutoka ofisi ya mashtaka nchini. Lakini taarifa ambazo bado zinaendelea na uchunguzi ni 40 na majalada yaliyofungwa hakuna. Sasa katika mashtaka, kesi mpya zilizofunguliwa ni moja na kesi zilizoendelea mahakamani jumla yake ni 13 na kesi zilizoshinda ni 2. Na katika kesi hizi zilizoshinda moja inamuhusu wakili nguli na mshauri wa masuala ya ardhi katika mkoa wa Geita kwa mkuu wa mkoa Bwana Otmar Komba, nadhani wote mnamfahamu. Huyu alikuwa akikabiliwa na kujihusisha kwa kutumia nafasi yake, aliweza kwa vitendo vya kujipatia mali kwa njia za udanganyifu, aliweza kufanya udanganyifu na kuhujumu baraza la wadhamini wa kanisa Katoliki Diocese ya Geita, jimbo la Geita, ambapo kwa udanganyifu alidai kwamba angewapatia kiwanja namba 446 block A eneo la Magogo, huku akijua kwamba kiwanja hicho kishapewa kanisa lingine. Kwa hiyo kesi iliyoendelea kwa kushirikiana na ofisi ya mashtaka ya taifa kwa kushirikiana na TAKUKURU, mshtakiwa huyo alipatikana na hatia na alihukumiwa kwenda jela mwaka mmoja ama faini milioni 3. Alilipa faini, lakini pia aliamriwa zile fedha alizojipatia shilingi milioni 29 azirejeshe kwenye kanisa. Ina maana hawa wakusanya ushuru wanakusanya ushuru kinyume na utaratibu ambao kwa mujibu wa sheria unaotaka ndani ya masaa 24 wao wameweka fedha hizo kwenye akaunti za halmashauri, lakini fedha hizo wanakaa nazo, lakini wakati mwingine wanazifanyia ubadhirifu. Kwa hiyo unaweza kuona katika kipindi hicho cha Januari hadi Machi jumla ya milioni 53 ziliweza kuokolewa kutoka mikononi mwa hawa wakusanya ushuru kupitia njia hiyo ya POS. Lakini pia tunaendelea na halmashauri ya wilaya Geita ambapo mpaka sasa hivi kumebainika kuna katika kipindi hicho cha miezi mitatu kumebainika kuwepo na ubadhirifu wa jumla ya shilingi milioni 20 kwa wakusanya ushuru au watuhumiwa 19 ambao tunaendelea kuwafuatilia na tunafanya uchunguzi. Takapokuwa tumekamilisha, basi wote hao watafikishwa mahakamani.